Kwa hiyo Manyoni mtaingia saa ngapi?
Sijui saa 12 asubuhi.
Hapa mnapanda gari ya saa ngapi?
Tunataka tukaangalie tu ya saa 2.
Ya saa 2 usiku. Okay, tatizo hili umekaa nalo miaka mingapi?
Toka 2019.
19.
Eh. Kwa hapa kuna haja ya kuendelea na zile dawa au
Dawa zipi tena?
nilizokuwa natumia?
Zipi?
Sio za leo, nilizokuwa natumia za hospitali.
Sasa zile tunauliza watu wa hospitali, zile sio zangu zile.
Aha.
Zile mimi nazijibu vipi zile? Wewe umekuja mimi nikusaidie, si ndio?
Ndiyo.
Na ulikuwa leo uwezako Manyoni, kakwambia subiri nikutibu kwa siku moja, si ndio?
Mm.
Sasa mimi ukiniuliza 489 nitakujibu.
Mm.
Kuniuliza mambo mengine ya wengine
Mm.
kutafuta nisutwe tu huko bure basi. Kiulizwa Msigwa, mbona anatujibia, mbona anatusemea? Sasa badala ya kusema ya kwako nasemea wengine.
Ya wengine.
Wachie wengine ya wengine.
Kwa kuna haja ya kurudi tena huku?
Wapi? Kwangu.
Mm.
Tusubiri dakika 5, lakini we dozi hujaanza. Mimi nimekupitisha njia ya mkato ya kuondoa tatizo lako. Sasa ile dawa badala ya kwenda kula mara 3 utaenda kula mara moja kwa siku.
Mm. Kwa siku.
Ila maji unakunywa mara 2
Kwa siku.
kwa siku. Saa 12 maji, saa 12 jioni maji. Umenipata vizuri?
Mm.
Chamin T saa 1 asubuhi, 49 saa 2, 45 saa 3. Basi mpaka kesho.
Ah,
Kwa kipindi cha miezi,
mitatu.
after miezi 3 ndio mimi na wewe tunakutana. Tunakutana, tunapima tena.
Mm.
Tukishapima tunaagana.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Mm.
Na Manyoni ni kuku sana au ni mbuzi sana nini? Mboga za Manyoni.
Mboga za Manyoni, kuku, mbuzi, vyote vipo.
Na kuku shingapi? Singida na Manyoni kuku rahisi ni wapi?
Pale Manyoni, sasa sijakaa na mimi Singida kule.
Lakini kuna kuku nyingi itakuwa ni Manyoni au ni Singida.
Pale Manyoni na kwenyewe naonaga zipo zipo, ila kipindi hichi zilipotea kwa sababu ya ugonjwa.
Na kwa sababu ya ugonjwa.
Mm. Ila waga zipo nyingi. 10,000, 15,000. 10,000, 15,000, kwa maana kipindi kile ilikuwa 5,000, 8,000. Sasa hivi ugonjwa ulivyoingia ndo zikapanda panda. Mm.
Manyoni.